Naitwa Kiza Hussein Mayeye, ni mbunge mteule wa Chama cha Wananchi CUF. Naangalia Icon TV.
Wanahabari tunawashukuru. Nitazungumza na nyinyi mambo matatu. Jambo la kwanza ni kuhusiana na kuuawa kwa diwani wetu wa kata ya Namwawala huko jimbo la Mlimba Kilombero, ndugu Godfrey Luena. Kama chama tumepokea kwa mshtuko na masikitiko makubwa taarifa za kuuawa kwake. Katika kawaida tungeweza kutoa kauli ya kulaani, lakini katika mazingira ya viongozi wetu na watu wetu kuendelea kuuawa kwa nyakati mbalimbali, kulaani peke yake haitoshi. Ni lazima tuchukue hatua juu ya mauaji kama haya. Kwa pamoja na kulaani kwa kiwango kikubwa, tuseme kwamba jeshi la polisi linapaswa kuchukua hatua za haraka dhidi ya waliohusika na mauaji haya, na jeshi la polisi ni vyema likajieleza vile vile kwa umma. Tukio la mauaji haya limetokea muda wa kama saa 1:30 usiku hivi kwa taarifa ambazo tumepatiwa, na kutoka kijiji ambacho mauaji yametokea na kata ambayo mauaji yametokea kuna umbali si mrefu sana kutoka kituo cha polisi Ifakara, lakini polisi walifika eneo la tukio muda unaokaribia saa 5, masaa matatu baadaye, ikiwa wauaji wamekwisha tawanyika muda mrefu. Polisi wawaeleze Watanzania kama kuchelewa kwao hakukuwa kwa makusudi ili kuacha mwanya kwa wahalifu waliokwenda kumkata mapanga na kumshambulia kwa silaha zingine, ikiwemo taarifa tunazopewa ni pamoja na mashoka Godfrey Luena. Kama polisi walichelewa ili kuacha mwanya kwa washambuliaji kuweza kutoweka, alafu baadaye polisi waendelee na kauli za kwamba uchunguzi unaendelea, uchunguzi unaendelea bila hatua kuweza kuchukuliwa. Kwa ni vizuri polisi wakatoa maelezo kwa umma. Tunatoa mwito kwa uchunguzi huu kufanyika kwa haraka, kwa sababu taarifa za vyanzo vyetu mpaka hivi sasa, na ni kawaida kunapotokea kifo, kunapotokea mauaji, uchunguzi unapaswa kuhusisha vile vile Kuwachunguza watu waliokuwa na mgogoro na marehemu katika siku za mwisho za uhai wake. Tunafahamu kwamba marehemu alikuwa na mgogoro na viongozi wa mkoa, alikuwa na mgogoro na viongozi wa kiserikali wa mkoa, alikuwa na mgogoro na viongozi wa CCM. Katika harakati za marehemu kama diwani na kama kiongozi za kutetea haki za wananchi kuhusu ardhi na mambo mengine ya kisiasa. Katika mazingira kama haya, uchunguzi unapaswa kuwa mpana. Wote hao waliokuwa na mgogoro na marehemu wanapaswa kuchunguzwa. Na katika hali hii ya sasa ya kujitokeza kwa mfululizo wa matukio ya viongozi wa Chadema kama ilivyotokea kwa katibu wa Hananasif Daniel John, waliokwenda kumteka, kumtesa na baadaye kumuua, walijitambulisha kwamba wanatoka jeshi la polisi. Kesi ya Godfrey Luena imekuwa tofauti kidogo kwa kadiri ya watu waliokuwa ndani ya nyumba na marehemu wakati wa tukio. Wametueleza kwamba umeme ulikatwa kwenye nyumba, nyumba za jirani zikiwa na umeme, na marehemu akatoka, alivyotoka akapewa shambulio. Katika mazingira kama haya, tunatoa mwito kwa viongozi wa Chadema nchi nzima, wabunge, madiwani, viongozi wa chama. Ni wakati ambao wanapaswa au tunapaswa kuchukua tahadhari kubwa sana. Ni wakati ambao wanachadema tunapaswa kujilinda, na si kwa wanachadema tu. Mambo haya sasa ya watu kuchukuliwa yamekuwa yakisonga mbele na kwenda mbele zaidi, yamefikia hata kwa wanahabari, sio tu kwa Azory Gwanda ambaye mpaka sasa hajulikani alipo. Mwanahabari wa Raia Mwema Emmanuel Kibiki wa Makambako Njombe, naye walikuja watu wanaojitambulisha kwamba ni polisi. Lakini leo kuna kauli kwenye baadhi ya vyombo vya habari ya polisi wakikanusha kwamba sio wao ambao wamemkamata, lakini polisi wanajichanganya, wanasema kwamba sio kila mtu aliyoko kwenye kituo cha polisi analetwa na polisi. Maana yake ni kwamba polisi wanakiri kwamba yuko kwenye kituo cha polisi, lakini wanataka kuambia Watanzania kwamba hajapelekwa na polisi ndani ya kituo cha polisi. Hizi ni ishara za wazi za kwamba katika taifa letu kwa sasa kuna vikundi vya watekaji, kuna vikundi vya watesaji, kuna vikundi vya wauaji, na vikundi hivi watuhumiwa sio tu CCM peke yake kama ilivyokuwa kwenye tukio la Daniel John, bali pia vyombo vya ulinzi na usalama ikiwemo jeshi la polisi ni watuhumiwa katika utekaji na utesaji katika matukio mbalimbali ambayo yametokea. Sasa kama inafika hatua chama kinachotawala CCM unatuhumiwa, polisi wanatuhumiwa, ni lazima sasa kama taifa tukubaliane kwa pamoja kwamba matukio haya yanahitaji uchunguzi huru. Lakini wakati tukisubiri au tukitaka uchunguzi huru, nirudie tena kusisitiza kwamba imefika wakati wa kujilinda, imefika wakati wa kuchukua hatua. Wanachama na wananchi wanaweza kuchukua hatua wanazoona zinafaa. Sisi viongozi, baada ya kuwa matukio haya yamekithiri, tutakutana kukubaliana kwa pamoja hatua za ziada ambazo tutawaeleza. Lakini katika hatua sasa tunasisitiza kwamba Ni wakati wa kujilinda, kwa sababu tuna mashambulizi, tunashambuliwa na kuna mashambulizi kutoka kila kona ya aina mbalimbali. Kwa kuna mashambulizi ya kutoa uhai kama haya ambayo nimeeleza, lakini kuna mbinu nyingine za mashambulizi ambazo zinanipeleka kuzungumzia jambo la pili ambalo tumewaitia juu ya barua ya msajili wa vyama vya siasa ya kutaka chama kijieleze kutokana na matukio ya tarehe 16 mwezi Februari. Ningependa tu kuwajulisha kwamba tayari tumekwisha mjibu msajili wa vyama vya siasa barua yake kutoka jana. Tumemjibu barua yake aliyotuandikia na tumekwisha ipeleka hii barua kwenye ofisi ya msajili wa vyama vya siasa. Sitaingia undani sana wa hii barua yenye kurasa 5 ambayo tutaisambaza nakala yake kwa umma ili umma upate majibu kamili tuliyojibu msajili. Lakini katika barua hii msajili alituandikia kwamba anataka tujieleze kutokana na matukio yaliyotokea kwenye uchaguzi wa jimbo la Ubungo wa marudio, wakati ambapo hakukuwa na uchaguzi kwenye jimbo la Ubungo. Viongozi kwa mashambulizi ya risasi yalilenga viongozi pale mbele tulikuwa tukitembea kwenda manispaa, ili kuuficha huu ukweli, wanawaficha watu wote ambao walipigwa risasi pale mbele na hawataki kuwafikisha mahakamani na hawataki kuwapa dhamana. Sasa mpaka mchana huu tumeshughulika na mawakili wetu kwa ajili ya kuwapa haki ya dhamana. Awali walikuwa wanawanyima mawakili hata haki ya kuwaona hawa watuhumiwa watatu, lakini wamefanikiwa kuwaona hawa majeruhi watatu wa risasi. Hali zao si nzuri, wanahitaji matibabu, lakini jeshi la polisi limewashikilia bila kuwapa matibabu yanayostahili, bila kuwapa dhamana, bila kuwapeleka mahakamani. Kwa hiyo tumejitokeza tena kutoa mwito kwa wadau wote wa masuala ya haki za binadamu, kwa wadau wote wa demokrasia kuweza kufuatilia swala hili la watu waliopigwa risasi wako mahabusu hawajapata matibabu yanayostahili, kuweza kufuatilia njama hizi za jeshi la polisi za kuzunguka na kuwatafuta watu wote waliopigwa risasi na kuwapeleka ndani. Na kwa sababu hii, katika mkutano wa leo sitawatajia kwa majina watu wengine ambao wako nje waliopigwa risasi, ili tusije tukawaingiza nao kwenye njama hizi zinazofanywa jeshi la polisi kuwakamata na kuwaingiza ndani. Sisi kama chama, pamoja na kuwa tumeamua kutoa mwito kwa vyombo vya habari na wadau wote wa haki za binadamu kufuatilia hatma ya hawa watatu ambao wako kwenye kituo cha polisi Oysterbay, sisi kama chama jana tuliacha kupeleka kesi mahakamani kwa sababu watuhumiwa walienda kupelekwa Kisutu na polisi wakatoa matumaini kwamba watuhumiwa wote watapelekwa Kisutu. Kwa sababu mpaka sasa hawa watatu hawajapelekwa mahakamani, tumewaruhusu mawakili wetu wako mahakamani hivi sasa, wanashughulikia taratibu za kuishtaki serikali kwa sheria inayohusiana na habeas corpus ili mahakama iweze kwenda kuwapa haki hawa ya kupata dhamana polisi, ama kama si dhamana ya polisi basi waweze kupelekwa mahakamani na hatimaye mahakama iweze kuwapa haki ama kuachia huru. Kwa sasa hivi taratibu zinaendelea za kuwafungulia mashtaka serikali ya Magufuli leo pamoja na jeshi la polisi, na pindi taratibu zikikamilika tutawaeleza. Lakini tunaelewa ugumu uliopo. Leo ni siku ya Ijumaa, polisi wamechelewesha mpaka mchana huu, mpaka muda huu tunavyozungumza. Tunajitahidi kukimbizana kadri inavyowezekana kesi hii iingie mahakamani leo pamoja na muda finyu uliobaki kwa hatma ya hawa ambao wana majeraha ya risasi lakini wako ndani ya vituo vya polisi na hawajapata huduma inayostahili. Kwa nihitimishe mambo haya matatu kwa kusisitiza tu kwamba mambo yote haya yanaashiria Tuko kwenye mashambulizi makubwa na kwamba tunashambuliwa pande zote. Tunashambuliwa na vyombo vya ulinzi na usalama, tunashambuliwa na serikali ya Rais Magufuli, tunashambuliwa na hao wanaoita watu wasiojulikana, tunashambuliwa kwa kesi, tunashambuliwa kwa kukamatwa, tunashambuliwa kwa viongozi wetu kuuawa. Wanachadema katika wakati huu kuliko mwingine wowote katika historia ya chama chetu, tunapaswa kuungana pamoja kujilinda, lakini tunapaswa kuungana pamoja katika kuchukua hatua. Ni hatua zipi za ziada ambazo tutachukua kutokana na kadhia hii na hali hii na mashambulizi haya tunayapata pande zote? Kwa kuwa matukio kwa mfano ya kuuawa kwa Godfrey Luena limetokea tu jana usiku, viongozi tunakutana kutafakari hatua za ziada, tutawaeleza katika hatua ya baadaye. Kwa haya ndio ambayo tuliona tuwaite kuwaeleza.
Kwa habari za burudani, siasa na michezo, usisahau kusubscribe ili usipitwe na update.